Ya, bwana vipi hapo? Naitwa Spy. Katika kipindi chetu cha mguu kwa mguu tunakutana na msanii mmoja machachari sana. Wanapenda kumuita Sadima Swagger. Kuna ngoma yake mpya ameitoa inaitwa Nitunzie. Na leo katika mguu kwa mguu nimeona sio mbaya nimtembelee katika pande zake za kitaa zili nijue nini kinaendelea. Wanakuita Sadima Swagger.
Yeah.
Yeah. Ulijifikiria nini ulipata idea gani na kuamua kutoa nyimbo ya Nitunzie?
Idea niweza kuipata ni kutokana na kitu ambacho kwanza nimeimba ni uhalisia wa nyimbo, kwa sababu kitu ambacho nimeweza kukifanya, ile nyimbo ukisikia nimemsifia mwanamke. Yaani naweza kusema mtoto nilionaye sasa hivi, yeah, ananivutia kwa kila kitu ninachokihitaji, ndio maana nikasema penzi nitunzie asije kwa mwingine.
Kwa hiyo ni kama umemsifia mwanamke, si ndio?
Yeah.
Sababu watu wengi wanauliza sana kuhusu kolabo zako, ya watu wanataka wajue. Si unajua tena? Unaweza ukaambiaje mashabiki zako?
Kolabo zipo nyingi zinazokuja na muda sio mrefu kuna ngoma ambayo naachia na Deiwama, nyimbo inaitwa Sawa, wajiandae kuipokea, ni kazi nzuri.
Katika nyimbo ya Nitunzie, imeweza kufanywa na producer gani?
Nitunzie ile nyimbo imefanyika katika studio moja inaitwa Plays Record. Ile studio iko maeneo ya Igombe kule. Na nani.